Wewe usilale. Kuna watu wanakesha wakiwa wanakasirika na hicho kioksi. Unalala usingizi, unajua Mungu ameshanipa duka, napima na mchele na sukari hii na nyanya zipo, unalala usingizi. Kuna watu hawalali usingizi kwa sababu ya kibanda walichonacho, hawalali usingizi kwa sababu ya huyo ng'ombe unamkamua maziwa, hawalali usingizi kwa sababu ya hatua ndogo ulionayo. Wanapambana kuhakikisha jinsi gani watakuangusha. Ndio maana niko hapa nakwambia, Biblia inasema muwe na kiasi na kukesha, kwa maana mshtaki wenu Ibilisi ni kama simba au ngurumaye, anatafuta ni mtu yupi atakayemmeza, ameze kwenye hiyo biashara, ameze kazi yake, ameze watoto, ameze familia. Ni mshtaki wa ndugu zetu, yeye ni shetani na anatushtaki, anatafuta sababu ya kuweza kumeza maisha yetu. Tunakataa leo, tunafuta mashtaka, kesi tunairudisha tena mahakamani, tunamwambia Yesu, simama wewe hapo kama hakimu, uhukumie kwa haki, na Yesu atakuhukumu uzae, atakuhukumu ufanikiwe, atakuhukumu ustawi, atakuhukumu uwe na uzima kwa jina la Yesu aliye hai. Yeye mtoa hukumu wa haki atakuhukumu ufanikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia ninayosoma mimi inaeleza kwamba hata Yesu Kristo alishtakiwa. Lakini je, mashtaka aliyoshtakiwa Yesu yalikuwa ni ya kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Yalikuwa ni ya kweli kwamba anajifanya eti yeye ni mwana wa Mungu, anajiita eti yeye ni mfalme wa falme. Na Yesu alikuwa ajiiti, ni watu walikuwa wanamuita. Anawazuia watu wasilipe kodi, ndio wanamshtaki hivyo. Na mashtaka hayo yakampelekea Yesu kusulubiwa, kuteswa, kuumizwa, kupelekwa kaburini, msalabani, akateswa. Maandiko yanasema bwana mmoja alimkuta Yesu akiwa tayari ameshakufa pale msalabani. Kwa hasira na kwa kumkomoa akachukua mkuki akiwa ameshakufa. Maandiko yanasema akamchoma ubavuni mwake akiwa ameshakufa. Alafu damu na maji vikatoka. Ilikuwa amchome mkuki, damu na maji vitoke kwenye ubavu wake ili sisi tupate kukombolewa kupitia damu na maji. Damu na maji iliyotoka kwenye ubavu wa Yesu vimetupa sisi kupona, vimetupa sisi kufunguliwa. So kuna wakati wanaokutesa wanafikiri wanakutesa, wanakukomaza na kukupeleka kwenye hatua, wanakukomaza na kukupeleka kwenye kusudi lako. Wao wanafikiri wanakutesa, kumbe Mungu ameandaa vitu mbele ya hayo mateso. Iko baraka utakapotoka kwenye mateso hayo kwa jina la Yesu aliye hai. Wanaanza na mashtaka, wanatafuta namna ya kumsulubisha, wanaanza kumshtaki kwanza. Anajifanya yeye ni Mungu, anakufuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaanza kushtakiwa, tunaomba Bwana, huyu mtu anajifanya pale mtaani yeye ndio yeye. Kwa hiyo kujifanya wewe sio wewe.